Michezo gani hiyo?
Ah, sorry mdogo wangu. Sikuwa na lengo la kukutekenya, bali nilikuwa nakushtua tu, maana nimekuona uko busy sana. Kingine nilikuwa natoka kidogo mdogo wangu. Kuna mtu nilikuwa nataka nionane naye, kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja mdogo wangu. Andaa chakula, nikirudi nikute chakula kikiwa tayari. Usijali mdogo wangu.
Ah, no. Mambo
Poa.
mzima.
Mzima.
Nimejaribu kukupigia simu unakata, sijui shida nini. Kwa mimi nikaamua ni bora nije tu mwenyewe. Alafu nilisema kuna zawadi nitakuletea dafu, ila minazi yenyewe sasa hivi imeroa ipandike vizuri, nimekuletea zawadi. Kuna zawadi hapa nimekuletea.
He! Korosho.
Korosho.
He! Hivi una akili timamu?
Nani mimi?
Mm.
Nazo ndio. Na akili vizuri.
Kwa hiyo umezunguka kote. Umeona, yani mimi kitu ambacho cha kuniletea ni hiki.
Sasa nu, hii si zawadi kama zawadi nyingine jamani. Kweli nu. Niliahidi nitakuletea dafu rafiki yangu, lakini dafu lenyewe si unajua hali ya sasa hivi na mvua, minazi haipandiki, wakwezi wenyewe wanatukataa. Nimeona bora nikuletee hili rafiki yangu. Nikajua utapokea nu.
Unajielewa kweli?
Mimi mbona nishajielewa rafiki yangu, nataka nijieleweje tena jamani? Mimi mbona najielewa vizuri na ninaelewa na ninakuelewa kama wewe nu, na ninaelewa kama mimi nakupenda.
Kwa hiyo kitu ambacho cha kuniletea ni hiki. Eh? Hii si uchafu. Alafu nakumbuka nilikwambia kuwa utakapojielewa ndipo nitafute. Ndio umeshajielewa kuniletea korosho? Na kuuliza wewe ndio ushajielewa? Sikiliza Duli, nikwambie. We ni mtu mzima. Jitambue. Hivyo vitu unavyovifanya ni vya kitoto. Anatakiwa afanye mtu mwenye umri wa miaka 5 au 10, na lakini sio mtu mzima kama wewe mwenye ndevu zake. Halafu siku nyingine ukiendelea kunifatafata nitakuitia mwizi.
Ah, no.
Tena toka.
Jamani, usinifanyie hivyo.
Toka. Toka.
No, mimi mwenzio nakupenda wewe jamani.
Mpumbavu nini? We mtu gani kila siku unaambiwa neno moja na hauelewi? Mshenzi wewe.
Priska, nimeona simu yako na imenishtua sana. Una tatizo gani?
Ah, mpenzi wangu, nilikuwa na shida ya 100,000 ili nilipie kodi. Sasa yani ndani mimi nina 100,000, kama haitojali unisaidie 100,000.
Nimekuelewa sana Priska unachozungumza, ila mimi kwa sasa sina pesa. Kwa hiyo cha kukushauri, hebu angalia jinsi ya kufanya, kwa sababu mimi siwezi hata kukuahidi kwa sasa. Niko vibaya sana.
Nilikuwa nakuamini wewe ndo mpenzi wangu, ndo kila kitu, nikiwa na shida, nikiwa na tatizo utanisaidia. Sasa mambo yenyewe ndo yako hivi kweli?
Priska, calm down. Mimi kwanza sipendi kwanza kuanza kunipayukia. Sijui umenielewa? Nimekwambia sina pesa. Sasa unanilazimisha nikatoe wapi? Nikaibe? Nimekwambia sina pesa, unatakiwa unielewe sasa. Sijui umenielewa?
Sawa mpenzi wangu, lakini kama utanisaidia tatizo ningependeza, lakini kama umeshakataa mpenzi wangu, haina jinsi, nitafanyaje?
Kwa hiyo kwa kifupi tu, sitaki nikuahidi kwa chochote, sina pesa.
I'm sorry sana.
Mama, kuna jambo naomba unisaidie. Kwa kweli kuna kipindi sasa napitia, mwisho wa siku sijui tafsiri yake ni nini. Kuhusiana na yule mwanangu. Mwanangu imekuwa zaidi ya kero sasa pale ndani. Kila kukicha amekuwa ni mtu ambaye anataka kujua mamake yuko wapi. Na kila ninavyojaribu kuikwepa hii hali inashindikana. Sasa nimekuja kwako mamangu. Naomba unisaidie katika hili. Naomba uende kwa mke wangu, ukazungumze naye. Ni kweli mimi nilimkosea sana kwa asilimia kubwa, lakini nakuomba mama, kajaribu kuniombea msamaha, arudi nyumbani, aje amlee mwanae. Mwanangu kashakuwa mkubwa, anamhitaji mama yake. Na mimi naamini nikienda kuzungumza naye hatonielewa yule, hatonielewa kabisa. Ndio maana nimekuja kwako mamangu, naomba, nipo chini ya miguu yako. Kaniombee msamaha, arudi nyumbani. Mimi nishatambua makosa yangu, siwezi tena kufanya vile. Nakuomba mamangu.
Haya yote umeyataka wewe. Ungenisikiliza haya yote yasingetokea. Nilikwambia kwamba huyu mtoto kuna siku atakuwa atamtaka mama yake. Ulishindwa kunielewa. Unaona sasa haya yanayokukuta? Jeuri zako, dharau zako, nafikia hatua ya leo yanakukuta hayo. Mimi nikiwa kama mama siwezi kabisa kwenda kuzungumza naye chochote. Hali ya kuwa haya nishakwambia toka mwanzo. Sikiza Steve, nikwambie kitu. Yule ni mwanangu mimi. Niliachiwa na mama yake toka mdogo kabisa mpaka vile unavyomuona. Kwa hiyo kutokana na makosa uliyomtendea, hata ingekuwa nani asingekubali. Ikiwa kama mama nimeumia sana kutokana na mambo uliyomfanyia mwanangu, mwache aendelee na maisha yake na wewe uendelee na maisha yako. Nadhani umenielewa nilichokuambia. Toka nyumbani kwangu. Toka! Toka!
Aileen! Aileen!
Abe kaka.
Njoo mdogo wangu. Aileen.
Abe kaka.
Hivi unajua leo nimekuletea nini?
Sijajua.
Nimekuletea zawadi nzuri sana mdogo wangu. Alafu na surprise kwa ajili yako. Naomba ufumbe macho ili nikupe zawadi yako.
Mpaka nifumbe macho tena kaka?
Yes. Close your eyes bana.
Aya sawa.
Surprise! Irene, this is special for you. Please, naomba uipokee. Hey. Irene, huyu ni mdogo wangu. Tena mdogo wangu wa upendo sana. Hilo ua ni ishara ya upendo baina yangu mimi na wewe. Na kwa sababu wewe ni mdogo wangu, Nazilisha upendo juu yangu baina yangu mimi na wewe. Naomba upokee kwa mikono miwili. Kwanza nashukuru sana kwa kupokea zawadi yangu. Sina mazungumzo mengi zaidi ya hayo. Ila kwa sasa acha nikapumzike maana nimechoka sana mdogo wangu. Sawa?
Sawa.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa pale nilipokosea. Najua ni ngumu sana kwa mwanamke yeyote kumsamehe mwanaume ambaye aliyefanya makosa kama hayo. Lakini nakuomba mke wangu, hebu rudi nyumbani tukalee mtoto wetu. Imekuwa kero, umekuwa usumbufu kiasi kwamba unafika wakati mimi nakosa furaha. Mtoto ananisumbua, anamtaka mama yake, anamtaka mama yake. Kumbuka mke wangu, mwanao hajawahi kufaidi malezi ya mama hata siku moja. Umemwacha akiwa mdogo sana. Sawa, najua yote kwa ajili yangu, lakini nakuomba urudi nyumbani ukaanzie pale nilipoishia mimi, ili mtoto apate afya bora. Anahitaji malezi ya baba na mama. Nakuomba mke wangu, nisamee pale nilipokosea, urudi nyumbani, twende tukalee mtoto wetu.
Sikiliza nikwambie kitu Steve. Nilishakwambia sitokuja kukusamehe na sitokuja kurudi kwako kamwe. Na huyo mtoto kamlee mwenyewe. Vitu vingapi ambavyo umenifanyia mimi? Yaani mimi sitaki kukumbuka ya nyuma wala yanayokuja mbele. Mimi ninachokijua nishakukataa kuanzia wewe na huyo mtoto wako. Endelea kumlea, mimi sihusiki. Shida ngapi nimepitia nikiwa na wewe? Mimi nilikuwa mwanamke mvumilivu, nilikuwa na kuvumilia wewe kwa shida na raha. Nilikuwa nalala njaa, nilikuwa nashinda njaa na kuvumilia. Alafu dakika ya mwisho unakuja kumleta mwanamke tena chumba ambacho nalala mimi na wewe. Mwanamke gani ambaye anaweza kuvumilia huo upuuzi? Na siku nyingine sitaki uje hapa kwangu alafu urudie kuongea huu ujinga wako. Sijui unanielewa?